بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, tumehudhuria tena hiyo darasa katika ile ile sura Nahli na kueleza hao Nahli nyuki. Tumeeleza nyuma habari ya mitende na mizabibu na kazi yake. Yeo tueleza nyuki ambayo Qur'ani imependelea. Hii ni sura ya mkulu surati Nahli. Nyuki ni wanyama Mwenyezi Mungu ameapa akili, ameapa nidhamu. Katika wanyama wenye nidhamu ni nyuki na tungu. Tungu na nyuki wanamezali sana, wana nidhamu, wana mfalme, wana raia, wana watumishi, wana ng'ombe wao, Wana majumba, wana tabakati, ni watu ambao kwamba wana nidhamu ya hali ya juu kabisa, na Mwenyezi Mungu amewajalia kuwapa akili. Akili kama ile kuzunguka kutafuta asali. Asali kama ile huisonda, wakaitukua wakaiweka katika majumba yao, na wao hutafuta kama tukolelezwa na Qur'ani hapa, wana mahala maalum waishio wale nyuki, na ni hayawani ambaye kwamba hawakubali kuonewa. Ukionewa kwa tayari wao na wao wakudunge hata kama yeye atakufa. Au huwa nahlu qarsuha yajlibu alhatfa ilaiha wama lahu inkao, ile kukudunga kwake humwetea mauti, wala wewe haikumalizi, itakufurisha mara moja, itautafura ule uso wako basi, lakini yeye atakufa, na uko tayari afe yeye, lakini kuokoa mtama wake. Na nyuki huathirika sana na harufu mzuri, kwa sababu hata mahala paka na nyuki ukiwa na harufu mzuri watakutangilia wale nyuki. Na nyuki watofautiana kwa asali, ile miti wailayo ndio itoa asali. Ikiwa miti ni mizuri na asali yao huwa mzuri, na kuna miti maalum ambayo kwamba itengeza asali kama mikunazi ambayo kwamba wao ni mitoto, ndio utaona kule Arabuni hutegemea sana nyuki kwa mikunazi na miti mingine. Na asali za tofautiana, kuna tabakati, kuna asali nyingi sana sana katika dunia, na kula asali ina kima chake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikipenda asali ya Banha Misri, na hakika ni asali mzuri sana, haina kiungulia, waweza kula kama chakula. Alhamdulillah, nilipata safari moja kwa Sheikh Muhammad Badruddin Abu Saleh ndani ya Maka, aliketi chini ya msikiti Haram, akanipa asali kwa wingi, asali ya Banha. Sasa asali yenye ina ni asali ya Duan ya Hadramuti, na ndio asali ghali, waweza kupata pengine tu pamoja shilingi 500 mpaka 1000. Kwa sababu ya nini? Tofauti ya wale nyuki na kuwatengeza. Na wao namna ishio namna hii kama Qur'an mzonena, wa uha rabbuka ila nahli, Mwenyezi Mungu ndio aliwapa wahi nyuki. Wahi wenyewe ni ilhamu. Nyuki wametoa ilhamu, fanyani namna hini, msifanye namna hini, kulani hiki, musile. Anitakhidhi, kwanza tukueni minaljibali, katika majibali, buyuta, majumba. Majumba yenu wekeni kwenye majabali. Nyuki wapenda sana kwenye majabali na kina sukhur, mawe makubwa yale, utaona wamekwenda kuzikia namna hii. Wa minashajari, na katika miti. Nyuki wapenda sana kwenye miti, hasa ile miti iliyosongana ikaambatana ikashikana, hupenda sana. Wa mimma yaarishuna, na kila mahala ambapo kwamba yaarishuna, binadamu waishi napo majumbani, nyumba za makuti makuti, nyumba ambazo kama ziko tini tini, basi. Na binadamu akatumia akili wakatengezea mizinga. Ule mzinga ni akili ya binadamu, ambao mzinga hutengeza kwa shikili nyuki apende kuingia na kuishi, na akiingia ile asali ndio huhifadhika. Na namna ya kuitoa ile asali yataka uhodari sana. Leo huyu yule nyuki aweza kuua wewe, maanake kama walioingilia nyumbani kwao na hataki kuingilia nyumbani kwao, watakufanyia mambo basi. Lakini wale wenye nini, wana namna huwatoa wale nyuki, na nyuki wakatoka na wakatoa asali. Na wengine hutumia uwinga wakataka kutoa moto au moshi wakafukuza wale nyuki, lakini ukatoa moto au nyuki moshi, pengine hukimbia wale nyuki mahala pale hapapendi tena. Lakini ukatumia zile mbinu zao waweza kwenda kutoa asali. Na asali hutengezwa kwa mshumaa, na mshumaa watengezao ni wao nyuki. Mshumaa kama ule hupatikana ile asali safi, asali safi katika ile mshumaa wao, ambao kwamba ndani yake pia za kutengeza mshumaa baada yake, na wao huitengeza kwa namna ya ajabu. Na wana mfalme wao, mfalme wao ndio watoa amri, na kuna watu wa mamlaka waongoza serikali, Na wana raia wao, wale raia nao hutuma wakaenda kufanya namna hiyo. Na henda mbali sana nyuki kwenda kulisha asali. Kuna miti miovu wakila nyuki asali yote huharibika, na asali ikiharibika ndio Arabu kwamba jarasati nahla, amekula kitu kibaya, asali imeharibu. Inaweza kushika utungu hasa, naweza kuletea maradhi hasa, na pengine hutoa harufu mbaya. Hata wale wake za Mtume walipokasirika, ilikuwa wakati wake za Mtume wakakasirika, alipokuwa Mariatul Qibtiya, Mtume alikimpenda sana, alimpenda sana Mariatul Qibtiya, na akaa ni kiakazi chake. Kiakazi huwa hana nyumba, hana siku, hungilia ile wakati nafasi yako. Akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgilia Maria siku ya Sayyidatina Hafsa, wakapata habari, walikasirika sana, huyu kiakazi kutoka Misri tatuharibia bahati yetu. Wakaanza kufanya mitingi, Sayyidatina Aisha na Sayyidatina Hafsa kwa tabia za kike, tumtukulie hatua gani sasa? Wakanena huyu akenda kule, huyu Maria apenda sana kumpa Mtume asali, na Mtume alikuwa apenda sana asali, kana yuhibbu alhalwa wal asal, alikipenda sana halwa na asali. Basi alipompa, walipotoka kwa kutumia akili, akikaribia karibia Aisha kashika pua, kaambia Rasulullah, sikia harufu mbaya, labda umekula kitu gani? Kaambia ni ule kiakazi unipa asali. Kaambia asali pengine amekwenda kula nyuki wabaya, ameshika harufu. Akaenda kwa Hafsa mna ile. Basi Mtume kaanza kuyaradhiki, huyu kiakazi mimi nampenda, yeye hunipa harufu mbaya. Mtume akalayamini kwa hatotumia tena asali kabisa. Qur'ani ikaambia usifanye namna hiyo bwana. Ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajik, waharamisha ambacho kwa Mungu amekuhalalishia kwa ajili ya kuzengea radhi ya wake zako. Hapo tena ukagia fujo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazimishwa atangue yamini lake, na alikula yamini hasa, kaambia hii si sawa kwa wewe, utakuwa utaharamisha kitu ambacho kwamba ni halali kwa sababu ya kuwaridhia wake zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisifu sana asali, na hapa ndani ya Qur'ani hasa imesifiwa shifau ni asali. Wa mimma yaarishun, katika zile nyumba ketizo hutengeza nyuki. Nyuki kile nyumba yako umeijenga sampuli fulani, au kuna zipenu penu sampuli fulani, watangia tu. Na ikiwa mahala hakuna ile namna yao shikilia watakao, hawangii. Namna kuwatega na kuwategea upepo. Maana watege upete kungia na upepo usiwababaishe ndani. Ukibabaishwa nyuki huondoka. Kisha nyuki akaparusa, thumma kuli, kisha kuleni nyuki, min kulli thamarati, matunda yote. Nyuki henda kula matunda, lakini haliharibu ile tunda, hula ile matunda akavuta ile mada atengezea asali. Na katika ajabu nyuki wakatengeza mada ya asali na ikatamu sampuli moja ile asali ya pale mahala. Maanake zile namna ya kuziawanya ile chemical amfundishao nani, tia hika titi, tia hika titi, na namna ya kuiziba ile asali mpaka iwe asali, na namna ya kuivundisha ile asali mpaka ivunde. Ni elimu kubwa sana, ni ilhamu kubwa sana ya nyuki. Sitaona ni mambo matezo, lakini kuna kudra kubwa ya Mwenyezi Mungu. Maana wale ni wahi tu, ni ilhamu, hawana akili, na mpaka yeye hayabadilisha. Katika akili ya nyuki ni ule mkate wao huutengeza kwa musaddas, shikili sita, pembe sita, hawatengezi kwa tano wala kwa nne. Katika ajabu wa musaddas hushikana na haimaliziki. Kitu kia ni musaddas kitapata huku kitapata, zikiambatana hushikana, haziatani. Ikiwa ni mukhammas lazima itaata moya, ikiwa ni muthalathi itakwenda kufanya murabba, Ikiwa muraba haibakishi kitu. Wakapata ile handasa ya kutengeza kitu kwa pembe 6 badala ya 5 badala ya 7. Na hii ni elimu kubwa sana. Na utaziona zimeshikana zile nyumba zao za nyuki zile zimeshikana, na ajabu kubwa utaziona mezani moja zote, haiwi hii ni pana zaidi, hii kubwa zaidi. Hufanya namna gani mambo kama haya? Hii ni muujiza mikubwa sana na ni kudra kubwa Mwenyezi Mungu aliwajalia hawa nyuki. Kisha baada yake wale nyuki wako tayari wao difaa, na wako tayari kwenda kutafuta mahala mbali, na pale mahala papendapo atako pale pale. Ndio Qur'ani ikambia fasluki, fuata subula rabbiki, ndia za Mola wako, zile ndia aliyopangiwa. Maanake nyuki atatoka atakwenda huko, atapita ndia ile ile na kurudi, atarudi ndia ile ile mpaka pale mahala pake. Hatetei wala hapiti huku wala hapiti huku. Lile mzinga wake umwekeao atakuwa kufuatia ule ule, na kama kuna mizinga 10 20, kila nyuki atakuwa mzinga wao kwenye malika wao, mfalme wao. Nyuki huyu haende kule, nyuki huyu haende kule. Na nyuki husikizana sana na husaidiana sana, na hii ndio katika ajabu ya makhlukati llahi. Dhululan, ndiye zimelainishwa na ndiye apitayo Mwenyezi Mungu pa ilhamu akaifahamu, na mahala endapo Mwenyezi Mungu pa ilhamu akaenda kapata miti yenye kutoa asali, kisha huitia ndani ya tumbo lake. Tumbo lake ndio itengezao asali. Lile tumbo la nyuki ndio litengezao asali. Kwa sababu hiyo ndio Arabu kanena taqulu hadha mujaju nahli tamdahu, ukitaka kusifu tena hii ni matapi, ni mate ya nyuki ukisifu. Wa in dhamanta faqul kaiuzanabiri, ukitaka kuitukana asali tena ni matapika ya nyuki, imo tena ni ute wa nyuki au tena ni matapika ya zanabiri, wale mvu. Mvu ni kama nyuki wenyewe, watu wakufanisha kwamba mvu ndio likitengeza asali, lakini mama kama ndio niwafundishe mimi nitaondoka. Wakanala elimu ya nyumbani mtu afundishi bwana, elimu ya nyumbani utairithi tu. Wakaa kina nyuki wakaifundisha, wakawale sasa mvu wabakia kuvuma, nyuki utengeza asali. Kuvuma kwao na kuruka kwao kama nyuki, lakini hawatengezi asali. Kwa sababu hiyo asali yatokana, yakhruju, yatoka mimbutuniha, ndani hizo ndia zifuatazo, au ndani hao nyuki. Sharabu kinwewa, huko endapo huenda ukapata kinwewa, na ndani ya matumbo yao kakitengeza kile kinwewa, wakaya wakaimimina mahala maalumu, wakaieneza, wakaigandisha ile asali. Mukhtalifu alwanu, ina rangi mbalimbali. Asali ina rangi nyingi sana. Kuna asali ya kufunuka, kuna asali ya kukaza, kuna asali nyeusi, kuna asali nyekundu, kuna asali ambayo kwamba imeparara, kuna asali ambayo kwamba imeshikana. Na alama ya asali utaiona ikitiririka, haikatiki, ndio imekatika. Kuna asali za kutengezwa, jamaa hutengeza siku hizi kwa sukari guru. Hao ndio hatari kubwa. Wote wanakununua ni asali, kumbe ni sukari guru, haina maana yoyote. Na katika khasaisi ya asali, chochote kitiwacho ndani ya asali hakiozi. Leo kamtukua samaki hasa kutoka baharini ukamtia ndani ya asali, kazama kabisa, hata mwezi mzima haozi, ataketi. Chochote ukiwekacho kwa ndani ya asali, dawa ya kitu ya asali haiozi. Asali ina khasaisi nyingi sana. Ndio Qur'ani ikatuambia sharabun mukhtalifun alwanu, rangi zake mbalimbali. Kule Hadramuti utakwenda kuona dukani asali sampuli 10 zimeandikwa na maina, hii ni asali gani, hii ni asali gani, hii ni asali gani. Sisi tuiona ni asali tu, na kuna asali nyingine ni mbaya, zimeharibika, hazina maslaha. Na sasa kumekuwa na khiana sana katika asali, sana sana. Shatu kutakunua asali we ni khabir kujua asali faao na asali sofao. Fihi, ndani kinywa hicho, shifau linnas, pana pozo la watu. Asali ni shifa, hupoza.
Ukitaka kupona tumia asali wewe, na ikitiwa katika dawa yoyote asali ni shifa. Alikuwa sahaba akamwambia Rasulullah, innahu istatlaqa batni, tumbo langu limekuwa hutoka choo saa zote. Au alikuwa mtu kumshtaka Mtume kama ndugu yangu, inna akhi istatlaqa batnuhu, tumbo lake limefunguka. Mtume kama iskihi asala, mneshe asali. Akamnesha, kama Rasulullah limezidi, kaambia mneshe tena. Kaambia limezidi, kaambia mneshe tena. Alipomnesha likafunga na likasafika. Akanena sadaqa Allahu wa kadhaba batnuka, Mungu amenena kweli, tumbo lako ndio limenena urongo. Wakati mwingine kupoa ni kuzidi. Ule tumbo lina uchafu maalum, ukimpa asali huzidi huzidi huzidi, basi wote labda huyu ameongezeka maradhi, kumbe ni kutoa yale maradhi kisha hufunga. Hata utaona itikadi ya Swahili ukaambiwa kila maembe mengi kushikwa na huma, la, hutoa huma nde. Yale maembe kama una huma ndani hukutoa nde. Sasa ile kutoa nde huko maembe kushika na pengine ikakuregeza ikakutetemesha ikakupa kitabu, lakini imetoa nde. Ukitumia kwa wingi sana itakudhoofisha, lakini kutumia kiasi husaidia kutoa huma ambayo kwamba imestamana. Na hakuna magonjwa ya hatari kama huma. Huma ziko sampuli nyingi sana, karibia 36. Sio kula huma utampa dawa maalum, mpaka hiyo ni homa gani? Kuna homa rebe, kuna homa diki, kuna homa gani? Kuna hizo malaria ni homa pia iliyozuka, na wamwanzo walioipaina malaria ni Wataliani. Maanake malaria yanga ovu, ndio maana malaria. Na homa malaria yatokana kwa mbu mmoja tu aitwa Anopheles. Anopheles ni mbu peke yake, kazi yake ni kupeka malaria. Na hakuna binadamu wafau zaidi kama kwa malaria. Katika wafaji wote wa malaria ndio wengi zaidi, zaidi ya milioni kwa mwaka hufa. Na mpaka sasa haiyapatikana dawa ya kuzuilia malaria. Zile dawa ni kutaka kukutoa malaria, na ukikutoa malaria hushindwa. Kwa linaonekana hata kupatikana mbu sehemu za Nakuru akikudunga hutoa malaria. Mbu leo akaenezwa hasa kule ziarani, ukenda tumekwenda kumzuru Said Muhammad Maarufu kwa kututangilia watu ambao wateni hao kikudunga hutoa malaria. Hawatoe malaria, ni majaribio ya kutekesha hayo. Malaria zitoazo malaria ni kuhifadhi mwenyewe, na ndia kukimbia malaria ni kuondoka uchafu, talawuthul aubia, zile albia zikaingia talawuthi au mahala paka hapana nadhifu, mashimo shimo ya mai machafu, basi huzidisha malaria. Na malaria ni hatari sana sana. Katika wenyewe waliopima, kitu cha kwanza kiuacho malaria, kitu cha pili ni uraibu, kitu cha tatu ni accident, kitu cha nne ni ajali. Basi ndio sababu ya kufa watu. Lakini malaria ndio iongozao, na hii yapatikana dawa. Watu hutia dawa kupunguza, lakini kuna zitu hukhafifisha malaria kama asali. Kutumia asali malaria hukhafifisha, nana huondosha malaria na husaidia, na zitu kadha kadha ukitumia hukuondoshea malaria. Kisha mbu, kuna mbu wengine wa kufurisha madende, akidunga maguni maguu yako hufura, kisha kama madende. Na madende Waarabu kwa daul fili, maradhi ya ndovu, maana guu lako kama guu la ndovu wewe. Na ni maradhi ambayo kwamba akikungia ni shida kuondoka, yataka uyawahi haraka kabla ya stahkim. Na dawa yake pia ni kutumia asali. Asali husaidia pia kupaka. Asali hutiwa katika dhamadi kushikisha dawa. Dawa yote kushikisha kwa asali huponesha. Hata jeraha ukituka manjano na asali ukipaka. Na asali ina tabia harara. Ikiwa una harara mwili wako waweza kuivunda kwa maziwa. Na asali ya asubuhi husailisha matumbo, hukupa afya. Ndio fihi shifau linnas. Asali inakuponesha watu. Ni mujarrab katika dawa ambayo kwamba iponeshao ni asali. Wanazuoni wametunga kitabu hasa kuenesha faida ya asali. Na nataka mtu atumie kila siku asali kiasi kiasi.
Kwa kuikenga na mengi ambayo yatakupata. Na ukitumia asali wataka kutumia na haba soda pamoja. Alhabatu sauda, haba soda ni mujarrab kwa kuondosha maradhi mengi. Mtume sema haba soda ni dawa ya kula maradhi, sio kwa mauti tu. Na wale wafursi walikuwa kwa shaunizi. Hata Mtume wakati mwingine kiita shaunizi. Mtume akasema alaikum bisana wasanut, ilazimisheni sanamaki pia ni dawa, na sanuti na pamoja na asali. Na hakuna dawa nzuri kama hizi dawa za kitabibu. Dawa za kitabibu huyaandama maradhi ikatoa. Dawa za kidaktari hukuondoshia maradhi mara moja, pengine ikasababisha kupata maradhi mengine. Sasa ukiwa na akili wewe tumia dawa mbili. Nenda daktari upewe dawa pale pale upone, kisha tumia dawa za kitabibu zikuondolee yale maradhi. Ndio mwenye Badawi radhiallahu anhu akaenda mtu kitaka dawa alikuwa nenda hospitali, na hii ni yetu tumia. Sababu ile dawa ya kitabibu hukuandama yale maradhi, hii kutumia miti. Sasa ulimwengu wa sasa wataka kuziata dawa za kidaktari, wameweka tadawi bila ashabi, kufanya dawa kwa manyasi na matunda ya mahala popote ukiwa ukitumia ni dawa ya maradhi ya ghafla. Matunda kula mahala. Siku za maembe kila maembe kusaidia katika dawa. Siku za mabibo kila mabibo kusaidia katika dawa. Siku za mananasi ukila, japo mananasi ni joto na mananasi huongeza cholesterol, lakini ukiyatumia kwa kipimo waweza kupata afya. Haya matunda yote yana dawa, lakini ujue kuyatumia na kuishi kwa matunda, afya yako mzuri zaidi kuliko kuishi kwa chakula. Maradhi mengi yapatikanao ni hizi ikhtilatat. Utakula chakula hiki, utakula chakula hiki, kuna zakula zingine zikipambana hufanyisha sumu ndani ya mwili. Ndio utasikia kile chakula cha sumu. Umekula hiki kisha umekula na kile pale pale, kule ndani ya matumboni hufanya ndani ya sumu. Muda utaona umeshikwa na kiungulia, muda utaona huwezi tena kula, muda utaona umeregea, utaona huna la kufanya. Umekula zitu ziwili ambazo kwamba hazipambani. Kwa sababu hiyo atakao sana. Na kitu ambacho kwamba kisafishacho chumbo moja ni fijili. Fijili, kitunguu. Na ingawa kitunguu kina harufu mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtu akila kitunguu asende msikitini. Man akala min hadhihi shajarati fala yaqrubanna masjidana au musallana. Ukila kitunguu usende, sababu kitunguu hutoa harufu mbaya sana. Harufu ambayo kwamba ikivunda ndani ya kana ule wa karibu yako hukereka. Ila ntumituhu tabkha, ila mkifisha kukipika. Kikipikwa kitunguu ni dawa. Ukichemsha kile kitunguu ukala ni dawa. Thaumu pia imesomewa kuwa ni dawa kubwa sana katika dawa ya thaumu. Kisa ambacho kwamba chalipatikana, kuna mfalme mmoja alikuwa na waziri wake. Ule waziri zamani kwa waziri ni mmoja tu, sio serikali zetu tuna mawaziri 40 na hakufanyi kazi yote. Serikali zetu tuna waziri 40 na naibu ya waziri 80. Serikali iongoza watu 120. Tuone kama serikali ya Kenya kuna mawaziri sio wangapi. Katika ajabu, serikali ya India mawaziri ni kidogo kuliko Kenya, na serikali ya India ni mara 20 watu kuliko Kenya. Watu wa Kenya tukiwa sisi ni milioni 40, wao ni milioni 800, lakini mawaziri wao ni wachache. Sisi mawaziri wengi, lakini zamani kwa waziri ni mmoja tu, hufanya mambo yote. Sasa kuna kijana mmoja kadhaki sana, mazungumzo mazuri. Mfalme akangana bahati kampenda ule kijana, akamhumagizia wakati maalumu, na akenda ule kijana, mfalme humsikiza maneno yake ule kijana. Tabia ya mawaziri huwa wana wivu sana, hawataki kukurubiwa katika daraja yao. Ule waziri kahumkera ule kijana. Ule kijana mutaadib, una adabu, una heshima, lakini waziri amekukereka naye, afanye namna gani? Akaenda akamwambia mfalme, ule kijana umempa daraja, amekuwa hana adabu, hunena kwa mfalme hunuka kanwa, na utamwona kesho amekuwa na kitambaa cha kuziba kanwa kwa ajili ya harufu yako. Mfalme Mfalme kwa si ampeleleza, basi mpeleleze. Saa ile ya kwenda baada dakika 10, waziri kamwita ule kijana akampa vitunguu kula kwa wingi sana. Ule kijana kwa kumsikiza waziri akala zile vitunguu. Alipokula mpaka kama tayari harufu imeshika, akamba nenda usichelewe kwa mfalme. Haraka. Ule kijana akaenda kwa mfalme, akaisikia harufu yeye mwenyewe, katoa kitambaa, akazungumza na mfalme na huku ameweka kitambaa. Mfalme akamwambia ni kweli huyu kijana hana adabu. Mkonifanya mimi ndio hunuka kana, yeye ndio nadhifu sana. Akamwambia nitakupa zawadi zikubwa. Kuna mtu maalum uketi mahala, ukipewa barua kwenda kwake, ima utauawa au utapewa zawadi huyapata maisha yako. Kazi yake ni hiyo tu, hana kazi nyingine. Akamwandikia barua, kama tukua ni barua, akapiga seal, mpeke fulani atakutengeza huko. Kumbe ile barua imeandikwa kwa kijana kia muue, sababu hana adabu. Kwa bahati nzuri alipotoka ndiamui akamwona kijana cha waziri, ule ule waziri. Akamwona kijana na furaha, nani? Kamba ndio kupewa zawadi bana, barua hii ni ya zawadi. Ule kijana cha waziri kamba nipe mimi, kamba sikupi. Kwa sana yako nipa mimi, nitakupa pesa kadhaa, nitakupa na farasi wangu huyu. Ule kijana kana sina haja kumuudhi waziri, akampa ile barua, yeye akachukua farasi wake akaenda kulea. Akisoma ule mtu ameandika hoya tukulizo barua akia muue. Ule kama bwana membe ni asi mimi barua hii kabala sikwambia ni nani, membe hoyo alitukua barua. Barua imeandikwa hoyo alitukua barua nikia ni muue. Sikwambia mfulani mimi fulani, sitaki maneno. Mimi sina maneno, mimi kiambia hufanya tu. Kamlaza, kamtinda na barua kwamba kichwa kichwa chake unetee. Hasa waziri na furaha kwa yule kijana ameuawa. Mketi barazani, mwida mwana kijana sasa ile amekuya. Waziri akashukiwa kweli, huyu kijana sasa amekwenda kuuawa. Mfalme akamwambia namna gani wewe? Akamwambia mambo yana mmekwenda, lakini yule kijana cha waziri huyu bwana aliniomba na kumbuka hisani ya huyu waziri, nikaona afadhali nimpe yeye apate yeye kuliko kupata mimi, na kanipa farasi wake. Mfalme waziri alishukiwa. Mwida ameingia yule bwana na kitwa kimeshakatwa ndani ya tasa, kikawekwa pale mbele ya mfalme, kifunguliwa kichwa cha kijana cha waziri. Waziri alishikwa na wazimu, kamba kijana, hebu nieleza. Ndio kamaliza habari ile kupewa kitunguu na nini. Kamba kumbe waziri umekaa na mimi na wewe una hila, na hila yako imekurejea. Kijana chako watakumua kijana cha watu, ameoa kijana chako, na tangu sasa si waziri tena wewe, waziri ni huyu kijana. Tangu sasa nimekuteremsha wewe, si waziri tena, waziri ni huyu kijana. Haya, nenda zako, wala huna kazi yote. Basi ndio hiyo. Tukiangalia masala ya nyuki, tukiangalia masala ya ziumbe za Mwenyezi Mungu, basi sisi binadamu yataka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutujalia tuna dawa. Tadawa ibadallah fa inna Allah ta'ala lam yunzil da'an illa wa anzala lahu dawaa. Fanya ni dawa waja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila ameteremsha na dawa. Lakini dawa bila ashabi, atadawa bila ashabi ni bora kabisa. Tujaribu kutumia na tukhafifishe al-abzira afawi katika chakula, kutia zitu zingi sana. Chakula kama kile kina madhara. Kila chakula kikiwa sadhaji kicha kidogo tu, chakula kile kina afya zaidi. Na ukiishi kwa matunda waweza kuishi. Kuna mwali aliishi kule Amerika miaka 20 akahula matunda tu, hali chochote matunda tu, afya yake mzuri na akili yake kawa mzuri. Lakini usiishi kwa matunda tu, ishi kwa kula kitu. Na ukitumia, ujaribu kutumia nyama zile ambazo kama lahmu tairi, ambao wazungu kwa white meat, al-lahmu al-abyad, nyama nyeupe ile kwa nasi ya Qur'ani ni dawa. Wa lahmi tairin mimma yashtahuna wa fakihatin mimma yatakhayyarun, matunda taua, hili takudhuru, hili na cholesterol, hili halina hili. Lakini nyama ya lahmi tairi, kila rukae tairi, kuku, mabita, ndege, basi mimma yashtahuna, utamanio kula. Ndio ukiwa na ugonjwa wote wa daktari kwamba tumia nyama nyeupe. Nyama yenye ugonjwa zaidi ni ng'ombe, ndio kutia maradhi mengi sana, nakras ambao sisi tunaita gauti, sijui kutia maradhi gani, ukutia nini. Lakini ukitumia kwa njia zake na ukaiua pia haidhuru.
Sababu nyama ng'ombe huliwa. Mtume alikila sana nyama ng'ombe, lakini alikila namna ya kwandi yake. Nyama mzuri ni ya kondoo, lakini wengine hawaitaki kuliko mbuzi, kisha ni mbuzi. Ya ngamia ni mzito, lakini ni mzuri nayo. Basi ujaribu kutumia namna hiyo. Tungia masala hayo ni marefu na wakati ni mfupi. Tuko katika asali. Tumia asali kila siku. Asali ni dawa. Jeraha pia likipatikana ukitia asali husaidia. Mwili wako ukitia asali husaidia. Na kila kitu ukitumia kwa asali. Asali ni shifaun linnas, kwa nakira. Chochote ambacho kwamba ukiiwa ukitumia asali kitakupoza. Na mtu akuzuilia kufanya dawa. Mimi sitaki kufanya dawa. La, fanya dawa kadiri ya maradhi yako. Ikiwa una afya usifanye dawa. Lakini hatari ni hizi dawa za kizungu, akras, tablets hizi zina maradhi kweli kweli, na nyingine zimelengwa hasa. Panadol za kwetu ulimwengu wa tatu ni mbaya kuliko Panadol za Kiingereza. Zimetiwa hasa chemical zaidi kwa sababu sisi tudhurike. Hakuna jambo leke la wazungu kama sisi kuwa wengi. Ni kitu ambacho kwamba huwakera sana. Ndio wameweka hizo birth control, birth limitation, na dhabtu nasli, tahdidi nasli, wote wameweka kwa sababu wakereka na sisi ni wengi sana, na wao hupungua, na namna wafanyao wao hupungua, sisi huzidi hata tukaziwilia. Tena huzidi kwa ikrahi. Kenya mwanzo wa uhuru katika 63 walikuwa watu milioni 5, sasa wako 40. Misri walikuwa milioni 6, sasa ndani ya Kahira pekee ni milioni karibu ya 20. Sio Misri wenyewe. Huzidi kweli kweli, lakini wazungu wamebakia pale pale. Sasa ndio hututisha, fanyeni hivi, kufunga kizazi, mtu akiwa na watu wengi hawezi kuwa yeye, vijana wengi taabu nyumbani. Alokuambia vijana wengi taabu, kijana kwa taabu mmoja tu. Aweza kuwa na kijana mmoja, hulali usiku, hulali mchana. Muda mkuu wa polisi, muda special branch waitwa, muda kijana ametiwa magongo, muda uko hospitali, kijana mmoja tu. Ukatamani ufe wewe. Na mtu kana jana 12 akameketi mstarehe, huyu humetia hiki, huyu humetia hiki, huyu humjengea nyumba, huyu kibaba mwenyewe sasa ushika mswafu wake mwenyewe usoma makini, kimaliza kijana humpenyezea hiki, humpenyezea hiki. Tunao. Ndio wanazoona kanena huquqi alwalidaini ni kwa mzee wako atukanika kwa ajili yako. Mzee maskini mketi kwa adabu na heshima yake, lakini apitana, kijana cha fulani, kijana cha fulani, mekuole baba maskini hana raha barabarani. Mmoja baba mwana yeye amefanya kadhaa. Ile birrul walidaini ni baba kuifakhiri. Mwana fulani, usikie mwana fulani ana. Umesikia mwana fulani, baba mwenyewe naye aanze kuipanua, pengine avae majuba na ziemba baba kwa ajili ya kwenda kushiriki kijana chake. Kama maneno yetu ya mwisho, kuna bwana moya alikuwa kijana chake imepata hadhi kubwa mahala, ni shekhe mkubwa sana. Baba akataka kwenda kumtembelea, akafikiria zinge zitabu zikubwa zikubwa, katika zitabu zile kina Majumui, kina Fathul Bari, akatoka kama begi. Wanafunzi muda wameshuka mtu na masanduku ya vitabu, kama baba amekuwa mwanafunzi ni ule, kijana ni ule, je baba mwenyewe? Mwanafunzi ule kijana ameshukiwa, babangu amekuwa kuniaziri. Sikujibisha swala, ukijibisha swala utaniaziri, utaniangusha mimi pia. Sasa mfanye iye. Akaambia swala yote kuulizwa na fihi khilafu. Basi usizidishe wewe hapo, fihi khilafu. Khilafu gani? Mpaka muulize kijana changu basi. Kaya kijana cha kwanza akamwambia, hii hakika Mungu ni wangapi? Yule akamwambia fihi khilafu. Namna gani? Akamwambia mwambie kijana changu. Akamwambia Mungu baniani na kadhaa, Wakristo na kadhaa, nani na kadhaa. Hukumuuliza, umuuliza Mungu ni wangapi tu? Waislamu na kadhaa. Mwingine akamwambia dini ya haki ni dini gani? Akamwambia fihi khilafu. Dini ya haki? Akamwambia naam, kuna Uislamu wenyewe na dini ya haki ni yao, kuna Wakristo na dini ya haki ni yao. Mwingine akamuuliza basi furudhul wudhui ni ngapi? Akamwambia fihi khilafu. Furudhul wudhui? Kamba naam, kwa Imam Shafi 6, kwa Abu Hanifa ni 4, kwa Imam Ahmad ni 9, sio kwa nani. Kijana amekereka kweli kweli, nuko siku sasa baba kwa hisani yako na kuomba usafiri sasa yao. Maana nimesikia mpaka kwa Mungu, mpaka kwa mtumi, mpaka sasa sijui kesho nitauliza swala gani. Akampakia babake usiku ule ule saa 7 akamsafirisha. Asubuhi vijana wameaa, watakumuuliza.
Kama baba pata safari ya ghafla ameondoka, basi ilo mfani fi khilafu, na wewe ulizwalo fi khilafu, lolote lolote ulizwalo fi khilafu. Tumemaliza masala haya, inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Katika masala ya asali, katika masala ya dawa, masala yote pana miujiza ukifikiria ilikuwa namna gani. Na kuna dawa hudhuru, usijaribu kutumia miti. Kuna mtu mmoja hapa hapa Kenya alikuwa na mitune, kakata kipande, kapiga mswaki, meno yake yalianguka yote bila kumwasha. Piga mswaki, maliza, alitupa meno yote. Kisha serikali ikajaribu kutafuta ule mti, hakujua ni mti gani. Ngane kweli madhara, lakini ingalitufaa badala ya kufanya ma operation na kutoa meno na kungoa, tukalipaka ile dawa pale penye ino langalitoka. Lakini yalitoka meno yote, yalitupwa ya. Usijaribu kuona mti tu ukatumia. Alama ya mti kwa wafaa, mwangalie ndege. Ndege akila nayotumia. Ndege ndio mwalimu wetu. Ndege ametufundisha kuzika, kurabu ndio kuzika, ndege ametufundisha dawa, ndege ametufundisha kuimba, mahadhi yote kutoka na ndege, kwa sababu ndege tuheshimuni, ni walimu zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa ni kuli, si nyuki wa kike.
Jamii wa muannathi sio? Jamii wa muannathi. Kwa sababu nyuki ni wengi, nahli ni nyuki wengi. Nahlatun ndio nyuki mmoja.
Ismu jami.
Maana kuna zitu maalumu, namlatun namlun, nahlatun nahl. Basi ndio hiyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake. Leo mwenyewe akataka tena na akakubali akatupa uhai tukasikilia mahala patukufu kama hapa, tusema alhamdulillah ala hadhihi neema, na ambao hakubahatika ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu awapoze magonjwa yao, na ambao shatangulia katika barzakh Mwenyezi Mungu ajalie makabri yao yawe ni rawdatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo tutamweleza mtu min aljanna at-tayyib al-mutayyib Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir babake ilikuwa atoka pande za Yaman, yeye pamoja na nduye ambaye mmoja ni Malik na Harith. Walikuwa hawa wamepotelewa na ndugu yao, wakaja ndani ya mji wa Maka kumtafuta, lakini wakamtafuta hawakumpata. Harith na Malik wakarudi zao Yaman, lakini Yasir akawa ni mwenye kubakia katika mji wa Maka. Ulimpendeza sana, na hasa alipoiona ile Al-Kaaba ilimuathiri sana. Akawa ni Yasir ni kijana ambaye mzuri sana kwa tabia, bakhti mzuri. Bwana mmoja akawa ni mwenye kumpenda kumwona Yasir ile tabia yake ambayo kwamba ni mzuri, akiitwa Abu Hudhaifa al-Mughira. Huyo ilikuwa ana kiakazi chake akiitwa Sumeya binti Khiyat, akamuozesha bwana Yasir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia baraka yake, kukazaliwa kijana ndiye huyo Ammar bin Yasir. Akasilimu bwana Yasir na akasilimu Sumeya na akasilimu Ammar. Makufaru wakasirika sana, wakawa wakiwatesa sana, wakamshika Sumeya, wakawa ni mwenye kummaliza kabisa, na aloitolea kwa mambo haya ni Abu Jahl. Akamshika akampiga katika sehemu yake ya siri, akawa ni mwenye kummaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana namna ya kuwatetea, bali alikuwa akiwapitia akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini, lakini nawaahidi nyinyi ni mashukio yenu ni peponi. Akashikwa bwana Yasir naye akawa ni mwenye kumalizwa, na Ammar akawa amuona babake, lakini akawa hana namna, amekabika sana. Ammar bin Yasir akawa ni mwenye kuteswa sana, ikafika hadi mpaka siku moja jamaa wakawasha moto hasa, wakitaka kumtia ndani ya moto. Famara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akapita. Alipopita mtume akauambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ammar bin Yasir kama kunti bardan wa salama ala Ibrahim. Pale pale ule moto haukumchoma Ammar bin Yasir, lakini adhabu iliendelea sana mpaka siku moja walimtia kwenye mai, Akawa humtia ndani ya mai, wakimtoa mambo ya ufur bi Muhammad, ufur bi Muhammad. Ile adhabu ikawa ni kali sana, ikabidi Ammar ataje Hubal, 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 Hubal. Makafiri wakamfurahi wakamwata. Katika kumwata Ammar akawa ameketi asikitika sana. Famarra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akapita akamwona Ammar ameketi kwa huzuni, akamwambia vipi Ammar? Akamwambia yana ya Rasulullah, wamenitia adhabu kali sana, nikampaka nikamtaya hoyo Mola wao. Mtume akamwambia ulipotaja wewe katika moyo wako wahisi vipi? Akamwambia Rabbi ya Rasulullah, la, mmesema mdomoni tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda Ammar, aya ndefu ikaeleza mpaka ikaeleza illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hao watu ambao walitendeshwa nguvu wakatamka neno ambalo kwamba ndani ya roho zao hakuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipatilizi. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumpenda kijana kama huyu, mpaka akanena yoyote mwenye kumuudhi Ammar, wallahi atakuwa huyo amemuudhi Mwenyezi Mungu, na yoyote mwenye kumtukia Ammar, na Mwenyezi Mungu atamtukia Ammar bin Yasir, sababu Ammar ameyazwa imani kutoka kwenye utosi wake mpaka kwenye guu lake. Yeye ni amani, ni imani tupu ndani yake. Ndio Mtume akatuambia qul amantu billahi thumma istaqim. Ilikuwa na istiqama daraja ya mwisho Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kujenga msikiti wake, ni kijana ambaye ilikuwa huyo akitukua matofali mawili mawili. Mtume akampiga mabega pale, e Ammar bin Yasir, wewe waihak taktuluka fi'atul baghia, we Ammar, itakuja wakati kipote ambacho kwamba si kizuri ndicho ambacho kitakachokukuua wewe. Ammar bin Yasir alikuwa ni mkubwa katika mji wa Kufa, yeye na Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud alipelekwa kazi yake ni kuwafundisha watu, na Ammar bin Yasir akawa ndiye amiri katika mji kama huo, lakini alikuwa ni mtu mutawadhi. Mara nyingine mwenyewe utamwona huenda zake sokoni, akanunua mwenyewe zitu zake akazieta nyumbani. Kumfuata nani? Kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Mtume mwenyewe akawa huenda masokoni, na Ammar bin Yasir akawa yeye huenda mwenyewe sokoni, hakuidai kwamba yeye ni mkubwa, ile tawadhu yake ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alompa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kumpenda. Akawa akiingia ndani ya jeshi, ilikuwa ni mtu ambaye shujaa daraja ya mwisho. Alihudhuria vita vya Badri, akahudhuria Uhud, vita vote huyo alikuwa akiingia ndani yake, utadhani yeye si kijana, namna alivyokuwa akiitolea kuitetea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ammar bin Yasir, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpatia daraja kubwa, mpaka akampa daraja kwamba huyu ni katika wale wa moyo ambao watakuwa ndani ya pepo. Akawa amepata bishara ya pepo na ili hali yeye yuko katika ulimwengu. Ammar bin Yasir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia umri mrefu kabisa, takriban miaka 80. Kwa ufupi, wajua hiyo tuna wageni hapa. Wakati wa khilafa ilipotokea ikhtilafu kidogo baina Sayyidina Ali na Muawiya, Ammar bin Yasir yeye hakuingia katika pote la Muawiya, bali alikuwa ni mwenye kumsaidia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sasa baadhi ya masahaba walipomuona wakawa wakimwona Ammar wakawa humkimbia kimbia, hawataki kumdara. Walikumbuka neno la Mtume aliposema kwamba kitamuua ni kipote kiovu. Lakini zita zilipoendelea, Ammar bin Yasir akawa ni mwenye kupata shahada. Basi Sayyidina Ali bin Abi Talib alikwenda mzima mzima, akamshika mzee kama huyo, akawa mwenye kumbeba, akawa huku yuwasema sadaqa Rasulullah, yaktuluhu taktuluhu fi'atul baghiya, taktuluhu fi'atul baghiya, akawasikia raha kabisa. Muawiya bin Abi Sufyan akapata habari kwamba watu wanena kwamba kipote chako ndicho kibaya. Kwa nini bwana? Kwa sababu Mtume alibashiri kwamba atakaye kumua Ammar atakuwa kipote chake ni kiovu. Akasema bwana, Ammar sikumua mimi bwana, alomua ni Sayyidina Ali, yeye ndo alomueta katika hizi zita bwana. Sayyidina Ali alipopata habari alikuwa ni mtu hakimu hodari, akamwambia mwambie Muawiya sawa, basi mwambie akwambia Ali na alomua Hamza ni Mtume, si Wahshi. Alomwita katika vita vya Uhud ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akatabaka akanyamaza kimya. Sasa baada ya Muawiya ameketi pamoja na Abdullah ibn Amr bin As, Mwida akaingia yule bwana aliyomua, afurahi, memua Ammar bin Yasir. Akamwambia ubashiruka binar, anakubashiria moto wewe. Amwambia namna gani shekhe bwana wewe? Wamwambia huyu, ambia la, mtume amembashiria huyu ni wa peponi, ni motoni. Akamwambia basi ikiwa ni wa motoni, kwa nini katika jeshi langu huko wewe? Akamwambia mimi niko katika jeshi lako Muawiya, sikumpiga Muislamu hata mmoja. Nilikumbuka neno la Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliponambia mimi, ya Abdallah ati abak, mtii babako. Mimi nimemfuata babangu tu katika zita, lakini mimi sikurusha panga langu, na nimeitakidi na naamini kwamba kipote chako ni kiovu, kipote cha Ali ndicho kizuri. Wallahu wa rasuluhu a'lam, radiyallahu anhu wa an kulli sahabati rasulillahi ajma'in.
Hapa nasikia machache kwa Rahman Suleiman. Nazidi kuwakumbusha leo ndio siku yetu ya Lailatul Badri. Tuwe mapema baada ya swala tarawehe na witri, tutaendelea mpaka baada ya muntasafil leili. Ukitoka hapa ukaenda kula daku, utakuwa umelipata daku, kisha upumzike. Na ni siku moja katika mwaka hii. Hapa kumalizika saa ngapi wewe? Tuko nusu leo. Jambo kumalizika tarawehe, tutaandaa kidogo na Qur'ani, tutaendelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ajmain. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala min almu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badaluhu tabdila. Hakika nimetamani kuisoma aya hii kwa maneno yamezungumzwa kutokea kwa Ammar na kikundi chake, namna chaliocheswa na namna waliosimama katika msimamo kisawasawa mpaka akafa ndani mwa lile lile aliloitakidi kutoka mwanzo. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema minal mu'minina rijalun, kupatikana waume katika waumini rijal, minhum man qada nahbahu ma sadaqu alayhi, walokubali amri ya Mwenyezi Mungu, walokubali kwenda jihadi, walokubali kujitolea, walokubali kufa bila ya kufikiria lolote. Wako ambao wamekufa na wako ambao bado hawajafa. Walokufa mmoja tunaweza kumtaja ni Saidina Hamza, namna kifo chake kilivyotokea. Pia vile vile tunaweza kumtaja Jaafar bin Abi Talib, namna kifo chake kilivyotokea kwa ushujaa wake na namna alivyokubali, na wengine wakawabakie. Sasa kwa hivi katika hao waliobakia, chaomba chombe na Mungu pengine chuwe ni sisi, Mungu ajalie iwe ni sisi, maana chuwe na nyoyo kama namna waliokuwa na masahaba, namna waliotumikia dini, namna waliokubali, namna waliojitolea. Kwa hivyo ndugu zanguni, dini ya Kiislamu ni dini ambayo imeletwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Nabii Muhammad hakupata raha wakati alipokuwa aichangaza dini, na wafuasi waliomfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walicheswa sababu ya kugura Maka kwenda Madina, kugura kwenda Taif, kwenda wapi, wote katika macheso. Kugura alikuwa yeye akiudhiwa, lakini kwa vile kwamba dini ya haki ni dini ya sawa, hakujali kuudhiwa kwake Nabii Muhammad na masahaba hakujali kuudhiwa, wakajitolea mpaka leo. Ni hii dini ambayo tunaitezea leo. Leo dini tunaitezea leo, ndugu zanguni, ni wengi ambao ni Waislamu, ni waumini, lakini twapochoshwa kama hapa ustadhi amegusa, tumeletewa dawa mbalimbali Ili lengo na madhumuni ni kupochosha nyoyo zetu. Imekuja ile tahdidi nasli, ndugu zanguni, imechupekea ile tahdidi nasli. Aghlabu sana walikuwa wakitumia ni sisi, na lugha tukizungumza ni sisi. Sema kwamba kichumia hii utapata usahali, kwa sababu itawezekana vipi vana watano sita kuvashughulikia. Tumemwata Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushughulikia, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwaruzuku, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuangalia. Lakini tukachua mawazo mpaka tukaona kwamba ni kweli tazae vana watano sita watakutoa tawa. Tukatukua maneno na ila kwamba ni dhiddu lislam, ni maneno mabaya sana. Mwenyezi Mungu ndiye Razak, hakuna mtu mwingine, na Mwenyezi Mungu ndiye anayevumba, ndiye anayekupa idadi ya wachocho. Anajua kwamba huu nitampa vijana watano sita, ajua, na huu nitampa mmoja ni mmoja, na huu hazai kabisa, hazai kabisa. Lakini kwa vile kwamba tulipewa fikra mbovu, imekuwa sasa hisi twashika shughuli za kwamba chukila dawa chembe ili maanake usizae. Pia vile vile tumeletewa dawa ya kubadilisha mwili achukua rangi nyingine, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hutoshelezi wewe kwa umbo alokumba Mungu, sasa watakuletea vumbo lako. Ndio hizi dawa ambazo tumeletewa na aghlabu sana, kila wanaitia dawa kisha mwisho wake hata ile mwili wao pia zile sura zao pia hukosa, sura pia hukosekana, kwa sababu vashindana na Mwenyezi Mungu. Mungu amekupa sura zako hizi, yeye sema kwamba achi nyele leo imekuwa mpaka uchie nyele za sababu nyingine imeendelea mpaka imekuwa nyele kana manyasi zile nyele za kutapika zile, achi ziwe ndefu tu. Imekuwa mpaka vijana wetu sasa wameiga weka nyele kitu hapa mirefu, huvala nkamba au vala ni kitu gani? Kwa hivyo ndugu zanguni, yote imefuatwa dini ya Kiislamu kudhufishwa. Leo imekuwa ugonjwa wa ukimwi, ndugu zanguni, imekuwa badala mtu aogope Mungu, leo watu kwa ukimwi ukimwi ukimwi, imechoma yake fikra mpaka watu wameona kwamba ukimwi ndio unaovua, ukimwi ndio wenye power. Wote katika fikra za watu wa kimagharibi hapa Mayahudi, lengo na madhumuni kudhufisha Uislamu na kudhufisha imani zetu. Hatuneni ukimwi si ubaya, ni ubaya, lakini ile kuamini badala kwamba wewe umeambiwa na Mwenyezi Mungu la taqrabu zina, Mungu amekwambia usifanye zina, kwa hiyo muogope Mungu. Lakini leo sasa imekuwa watu huwatakuzini kwa sababu ya ukimwi, hawaati kuzini kwa sababu Mungu amekachaza. Imekuwa watu hata kuzini kwa sababu ya ukimwi. Tumechua mawazo, tumechua mawazo mpaka vile nyoyo zetu zimekuwa dhaifu. Kwa hivyo ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu achupe nyoyo za imani.
Amin.
Achupe nyoyo za ushujaa na nyoyo za kukubali lile chombealo, na iovu chuapuke na mbaya chuwafanye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mabaya chuapuke, mazuri chuwafanye.
Kinyume. Inshallah kusikia na hiyo Saidi yani hakunena hiyo hakunena ngapi dakika 5 naye tupe mawazo yake. Yeye yuko hapa hapa na aweza kutokea siku yote. Hii darasa haina mwenyewe. Uthman sisi mwenyewe ameitolea kwa hali na mali kutumikia, na akipata msaada pia hufurahika. Basi siku yote huyu hapa na sisi tuhudhurie namna nini, bali tuongezeke mpaka darasa ihuike kama ya zamani, msikiti yayo kosekani nafasi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yalionenwa kwa hakika utosha, lakini kwa kuwa ni amri ya ustadhi, maanake mfano wake ni kama watu wametiwa biriani wamezikula. Sasa baada ya biriani mara mwetiwa mihogo, maanake baada ya biriani atakamwetewe askirimu, lakini mkaitiwa mihogo mtakirika, ingawa muhogo pia ni chakula, lakini inshallah nimeambiwa nishiriki na mimi kwa mawili matatu. Katika darasa yana tulipata mafundisho mingi, na yeo pia tukapata mafundisho ambayo kwamba nafikiri hata zoezi kuu hatupati. Hii ni faida ya Kitabu chetu cha Qur'ani. Yule mwanachuoni alikwenda kumtembelea mfalme katika shamba yake. Alipoingia akaipenda sana ile shamba. Akamwambia shamba yako mzuri sana. Akamwambia wewe ni mzuri kuliko shamba. Kwa hiyo akamwambia shamba ni kwa mwaka mara moja hutoa mazao yake, lakini wewe kila siku hutoa faida, wanufaisha umma, waeleza watu mambo ya Mungu, mambo mingi sana. Kwa hivyo bora zaidi ni mwanachuoni kuliko shamba. Na hasa mwanachuoni akiwa ni muyuzi zaidi, manake tuna wanazuoni na wanazooni wale kupiga makelele, kutukana watu, kushambulia watu. Mwanachuoni mwenye ikhlasi na mwenye kueleza mambo. Katika mafundisho tuliyosikia jana ni kuhusu mwanadamu namna ya kuishi katika kula au zakula. Nitatoa kisa kimoja tu cha Habib Swaleh ndio nimalizie maneno yangu, sitaki kufanya marefu kwa sababu ya kutunga wakati. Habib Swaleh alipokuwa mtu mzima, na hikaya hii nilimsikia mzee mara nyingi darasani, mzee Khitami alikuwa akieleza mara nyingi. Habib Swaleh alipokuwa mtu mzima au alipokuwa mzee, akamwomba Mwenyezi Mungu mambo matatu yamuondokee, na Mwenyezi Mungu akamtakabalia, na Mwenyezi Mungu akampa mitihani, akafaulu katika mambo haya. Alimuomba Mungu amuondoshe usingizi asilale, na usingizi ni kitu cha raha, wajalna naumakum subata, kama Qur'an inavyotuambia, tumejalia usingizi wenu ni raha, mtu akilala atakuamka. Kisha akamwomba Mwenyezi Mungu amuondoshe ndaa, ambapo sasa watu wapiga makelele, Umoja Mataifa watakusaidia watu. Wiki hii ni tu Mayahudi wamepeleka dola milioni 16, yani waonekane kwa watu wema na wana, lakini hakuna maadui wakubwa kama hawa, wao kama panya uma wakivuzia. Kwa hivyo Habib Swaleh akaomba ndaa imuondoke katika mwili wake ili asisikie ndaa, sio asile kabisa, maanake asisikie ndaa ile kubabaika. Jambo la tatu akaomba matamanio, asiwe na matamanio katika, yani asitake tena kuoa, aketi tu afanye ibada. Na yote hayo matatu ni mazito sana ukiangalia, lakini akafaulu. Alifaulu namna gani? Yasemekana wakati mmoja alitamani pishori na nyama kange, yani nyama ya kukanga na maziwa lala kirori. Akapeka oda nyumbani, akatengezewa, akaetewa. Alipoziweka tumbe yake, yeye mwenyewe akajihutubu, akajiambia, yeye umetamani hizi, kesho utatamani biriani. Kwa hivyo akatukua zile, akawaita wanafunzi, akawaambia kulani. Yeye akatuka mkate wake wa mofa akajilia mwenyewe, takhabari hana. Kwa hivyo akafaulu katika mtihani wa ndaa. Mtihani wa kulala, kuna mtu alisikia habari za Habib Swaleh akaenda kumtembelea. Alipokwenda akaketi, akamwamsha Habib Swaleh, twende tukaswali bwana. Habib Swaleh hamuitikii. Ah, huyu mambo halali, mbona umuita tahnitiki? Ah, jamaa tu hada bwana. Siku ya pili hivyo hivyo akamwita. Siku ya tatu, siku ya nne akatoka bila ya kumwita. Habib Swaleh akamwita, ambaye bwana umechoka kuniita? Akakubali. Kisha Habib Swaleh akamfahamisha kwamba mimi niko kwenye uradi, na nikiwa kwenye uradi wasitaki kukatiza uradi wangu. Siku zote ukiniita mimi nakusikia. Hao ndio dhula rijal. Kwa hivyo akafaulu katika kuketi na ndaa, akafaulu katika usingizi, kuonekana kweli hana usingizi. Na jambo la tatu ni shahwa, yani matamanio. Alikuya mtu akataka kumwozesha binti yake. Habib Swaleh akamwambia, mimi bana sitaki tena kuoa, kwa mtu mzima. Akamwambia, lakini Habib Swaleh nimeweka nadhiri mimi. Basi akamuoa.
Akaketi naye akamkandakanda maguu na kuzungumza naye. Habib Saleh hakumwingilia. Akaya mtu taabani, ambaye Habib Saleh natamani kuoa lakini sina uwezo, sina mahari, sina nini. Habib Saleh akamuita yule mwanamke, akamwambia haya, nimekuata. Akaita na mashahidi, akamuozesha. Hii yatukumbusha kisa cha nani? Cha Abdurrahman bin Auf alipotukuliwa na Saad Madina, akamuonesha wake zake, akamwambia wake zangu ni hawa, taguo mtakaye ni muate umuoe wewe. Nyumba zangu ni hizi, taguo utakayo. Angalia Waislamu walivyojengwa na Mtume wakajengeka, na wafuasi wa Mtume wakawa namna hii, mpaka watu ambao kwamba walionekana karibu kama kina Habib Saleh wakaweza kufuata nyayo kama hizi. Inshallah maneno yangu ni haya zaidi. Darasa yetu wanazuoni tuhimiza mwisho wa darasa, tia nia utakayo, ile fatia inayotiwa, tia nia utakayo. Na katika nia zetu tunazotia, tumuombeni Mungu shekhe letu Ustadh Muhammad, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amzidi kumpa afya, Mwenyezi Mungu amzidi kumpa umri, sababu tumuhitajia sana tena sana kwa kazi anayofanya. Sisi si peke yetu, bali Afrika Mashariki, bali na zaidi na zaidi mpaka Arabuni, watu wamfahamu, watu wamuelewa. Kwa hivyo mzee wetu kama huyu au mwanachuoni wetu kama huyu ni fakhri sisi tukiwa tuko naye, hasa tukiwa naye huku sehemu za kwetu ambapo ndio sehemu aliozaliwa, huwa tuna fakhri kubwa sana kumpata mwanachuoni kama huyu. Kwa hivyo katika nia zetu tumtilieni Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe daraja zaidi, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu kwa baraka na siri ya darasa kama hizi zilizoketiwa na watu wakubwa, na sisi Mungu atupe baraka zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Darasa imekwisha, lakini darasa itaendelea kama kaida mpaka ile imalizike Ramadhani. Na wenye kuendesha Mungu awape taufiki, awape na moyo, sababu ukiendesha kitu cha haki usiangalie idadi, angalia kazi. Na kibinadamu pia huathirika, mbona mmetupa peke yangu? Ndio binadamu. Lakini inshallah darasa itaendelea, na kesho tutaweka Mambrui kama kaida, na kesho kutwa itakuwa ndio khitami. Khitami huanza saa 5 kasorobo msikiti kusali ishai, na saa 5 tukaanza tarawehe mpaka itakapokumalizika. Na imepata siku mzuri, imepata Lailatul Juma. Basi Mwenyezi Mungu atubarikie katika kazi zetu zote, na rahamu mashehe zetu wote waliosomesha madarasa na wagonjwa wote, Mwenyezi Mungu awape afya, walikoko India, walikoko majumbani, watembeao na magonjwa. Hapa Sharif Asad Tulifate.
Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina.
لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
العظيم،
اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بأيناتك حيثما كنا.
آمين. آمين.
اللهم إنا في قبضتك أينما كنا، فلاحظنا بأيناتك أينما كنا.
آمين. آمين.
اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا وأينما كنا، فلاحظنا بأيناتك حيثما كنا وأينما كنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.